Nimepokea maono ya kila kitu kilichokutokea. Ulikuwa mjinga sana kuingia katika ule msitu bila kufuata maelekezo nilokupa. Nilikwambia ukitaka kuingia katika ule msitu ni lazima uwe umevaa bangili mkononi, maana ile ndio kinga yako dhidi ya masuala yote ya kiroho.
Lakini hali ilionekana kuwa shwari tu kuanzia nilipoingia. Kuanzia naingia pale sikukuta ule uzio. Hali ilionekana kuwa shwari na hata ilinisaulisha kabisa mimi kujilinda zaidi. Nikabaki kufocus na ramani na njia za siri ili nifike pale kwenye ile hazina. Ila kuna kitu hakiko sawa. Katika pilika pilika zote nilizokutana nazo mle, sikufanikiwa kuonana na mwanakijiji yoyote yule wala dalili.
Hakukuwa na mwanakijiji yote?
Ndiyo, sikumuona mtu yoyote yule wala dalili. Yaani lilikuwa kama eneo lililotelekezwa.
Kilichokutesa wewe ni nafsi ya yule kiumbe, mlinzi wa hazina.
Kivipi?
Jeraha mliompa yule kiumbe baada ya kuitoa ile hazina pale ndio ilisababisha kila kitu kuharibika. Hakuweza kurudi katika hali yake moja kwa moja hata baada ya hazina kurudishwa. Kiasili yule kiumbe alitakiwa arudi kuwa binadamu wa kawaida na nguvu zake zote zikihamia katika ile hazina. Lakini kila kitu kiliharibika baada ya yeye kuingia kijijini.
Ile hazina ndio moyo wa yule kiumbe, na nahisi ana nguvu za kimiungu zinazomwezesha kuwalinda wanakijiji.
Tunachukua ile hazina pale.
Imebakia mwaka mmoja tu zile nguvu zimtoke, na atakuwa mtu wa kawaida sana kama wanakijiji wengine, na zile nguvu zikimtoka zinahamia kwenye ile hazina.
Mansa,
Nafsi ya yule kiumbe ipo ndani yako hadi sasa. Na jua linapoachia utosi kuelekea magharibi, haitokuwa salama kwako. Kwa hiyo inapasa turudi kule msituni haraka iwezekanavyo, pale ndio tutaweza kutoa hiyo nafsi iliyo ndani yako.
Hili ndio eneo sahihi. Jamali, ulipani kuniua ise?
Hapana master, nilikuwa najilinda tu.
Ile nafsi iliblock uwezo wangu, nishindwa kujizuia kabisa. Inaonekana huyu kiumbe alipoteza mwili wake baada ya kushindwa kuwa binadamu wa kawaida. Kwa hiyo nafsi yake ilikuwa na hasira na kuanza kutafuta mwili ambao itautumia ili iwe karibu na Mansa.
Mansa, ina maana mke wangu amefariki?
Tulia Jamali. Ile nafsi ilijaribu kuingia katika kila mwili wa mwanakijiji, na baada ya kutopenda huo mwili wa huyo mtu ilimwangamiza. Kwa hiyo vifo vilivyozidi, kuna wanakijiji baadhi waliamua kukimbia na kuhamia mbali kutoka katika hichi kijiji.
Ina maana mke wangu Mansa atakuwa ni mzima?
Nitahitaji muda ili kutambua hilo, lakini kwa sasa inabidi twende katika nyumba aliyokuwa akiishi na twende kwenye ile eneo la hazina.
Utopia, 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 utopia. Tabasamu la sura yako lanifanya nashindwa lala. Hebu rudi kipenzi cha moyo wangu, kusini